Kwa habari hii ambapo mwanaharakati wa haki za kibinadamu kwa jina Mwabili Mwagodi anasema kwamba maisha yake yapo hatarini kufuatia kauli zake za kuikosoa serikali hivi karibuni. Mwabili ambaye alitekwa nyara nchini Tanzania na baadaye kuachiliwa katika eneo la Kinondo katika kaunti ya Kwale, anasema kwamba mamlaka zimemkataza yeye nafasi ya kuwasilisha taarifa rasmi katika kituo cha polisi kuhusu tukio hilo.
Akizungumza katika kituo cha polisi akiwa na familia yake, mwanaharakati wa haki za binadamu Mwabili Mwagodi ameeleza mateso aliyopitia mikononi mwa watu waliomteka nyara nchini Tanzania na baadaye kuachiliwa katika kaunti ya Kwale. Alionyesha huzuni wake kukatazwa tena kuwasilisha taarifa rasmi kwa polisi.
I'm very fearful for my life right now. There are people who are after me, who are sent by this president.
Mwabili Mwagodi amesisitiza kwamba polisi wamemkataza kurekodi taarifa yake, huku vikundi vya haki za binadamu huko Mombasa sasa vinashutumu serikali ya Kenya kwa kushirikiana na mamlaka ya Tanzania katika kile walichokiita jitihada za pamoja za kunyamazisha sauti za wapinzani.
There was potential state involvement. There was potential involvement by the Kenyan state and the Tanzanian state.
Mwabili ameeleza kuwa hatawacha azma yake ya kuendelea kuzungumza na kutafuta haki. Amehamasisha vijana nchini kuendelea kuwa makini katika kuonyesha msimamo wao na kupigania utawala bora katika siku zijazo.
And I want to ask all young Kenyans, please be careful, protect yourselves, tujaribu tufike. Kama ushauri niliopewa na majasusi kutoka nchi jirani, waliniambia kuwa makini ufike mwaka 2027. There is a clear intention to eliminate someone like people like me.
Licha ya vitisho vya maisha yake na juhudi za kumnyamazisha, Mwabili anabaki thabiti katika mapambano yake ya kutafuta haki. Patricia Alex, Runinga ya KU, Nairobi.